Doto hapa awali alikuwa anaishi na mwanamke wake mmoja anaitwa Mama Saili. Lakini sasa palikuwa na ugomvi hapa, yeye wamekosana, akawa anakaa na mwanamke mwingine hapa anaitwa Mosi. Huyu mwanamke mimi ni pia kuna rafiki yangu fulani wa China, yeye ni mwanae mzazi kabisa. Yeye alikuwa anakaa naye hapa. Hata babake siku moja alinitambulisha, bwana huyu hapa baba yenu mdogo. Huyu mwanamke mpya alompata. Unaona? Mkiwa na ugomvi mtakwenda pale, mkiwa na jambo ambalo mnatia mashaka mtakwenda kumwambia pale. Kwa hiyo na matairi Rudeli mimi wananidharau. Wangenifuata kuniambia sababu ule ugomvi uliotokea ule wa Rudeli pia mwanamke alikuwa hataki. Kazi hiyo chuma hicho kimoja kimeletwa sio viwili. Afanye kazi hiyo alikuwa hataki. Sasa angenishirikisha mimi yule msichana, wale wanawake angempata. Babake kama aliona kwamba litatokea tukio baya. Huyu ndio mimi namtegemea hapo, yule babake mwenye gari hii, mwenye nyumba hii, mwenye mali hizi, mwenye mtoto huyo marehemu Doto. Alikuwa ananitambulisha pale. Akasema mumuone huyu kama mtu mna mashaka mashaka, kama mtagombana. Sasa yule msichana yule mimi niliwakemea siku moja, sipendi kelele kelele. Kwa sababu akili yangu inafanya kazi nyingi sana. Sitaki kelele kelele. Doto ana tabia kelele kelele marehemu. Za kupiga mziki ovyo. Mimi sitaki kelele kelele. Pigeni mziki kidogo kidogo, msikize wenyewe. Au wekeni kule nini nini. Sasa pale bifu likaanzia pale. Wale mimi wakafanya nini? Wakanidharau, wakaniwekea bifu. Ndio maana yote sijaokoa masuala kama hayo. Siku ya ugomvi, kata kata, usikate usikate. Wanakuponza. Mimi napita pale ananiona yule msichana. Kwa hiyo kama asingeniwekea bifu, angeniita pale, bwana huyu bwana anielewi. Kwani mnagombana nini? Kwani kuna kitu gani? Mimi ningeona ule matatizo. Bwana huyo hayo matatizo mabaya hayo. Huyo mwenzio msikilize, ningempiga simu babake. Wewe Doto kuna atakuta matatizo. Kuna vitu vimeletwa vya ajabu ajabu hapa. Sasa wananijua wale. Mimi mnoko. Lakini ndo nakuwa nawaokoa. Si unanielewa? Hivi umeipata wapi? Mimi mdadisi. Mimi mpaka uliniuliza kwamba wewe unajua vipi na dadisi. Mimi sio mjuaji. Yaani nakuuliza na kuchimba chimba wewe, mimi hata mwanamke. Mimi sina wanawake ovyo ovyo. Mimi nakuwa na mwanamke mwenye na mdadisi maswali ndio nakuwa mimi na mwanamke nampata. Mimi mwanamke na nini kona kona hivi? Siwezi kuwa naye. Bora nika hivi hivi. Sitaki. Yaani ni mdadisi. Mimi toka nifike huku kwenye kijiji hichi. So mimi ndo mwanzishi wa kijiji cha huku. Ndo nimeanzisha huku mimi. Lwatani ndo mwenyewe huku. Kama eneo nimeuzia watu maeneo hayo. Mimi nimeuzia. Si unaelewa? Hapa huyu babake ameuzia na rafiki yangu mimi anaitwa Mjumbe Omari. Kwanza alikuwa Baruli, Baruli kamuuzia nani? Huku sijasikia mtu, sijaona mtu kufa. Unaelewa? Kwa silaha au labda kuvamiwa na majambazi, sijawahi kushuhudia. Yaani kumbe kuna amani sana. Sana kabisa amani. Yaani safi kabisa. Kukabwa mtu usiku, mtu amekabwa. Huku mimi sijawahi kusikia. Kile chuma baada ya jamaa kwa ndani kule akapitia sehemu mbalimbali. Nilivyosikia anaomba msaada akatiwe kile chuma. Akaenda kwa Tito muuza scraper anunue kile chuma, akasema mimi chuma hicho sinunui. Chuma cha ajabu ajabu mimi sinunui. Akafukuzwa. Umeona bwana? Ndio akabaki nacho ndani miezi 6. Unaona bwana, kutoka pale sasa akamwambia mkewe, bwana mimi nishapata mtu ambaye anakuja kunikatia nyumba hivi hapa. Naomba utulie. Mimi ninakuletea pesa hii hapa hela. Hela hiyo nitakupa hiyo yote. Wewe nipe shilingi hiyo moja tu. Ndio jamaa akaleta chuma hapa. Jana yake baada ya tukio lile nyuma jamaa akaleta mzigo huo. Sasa wengine wanasema ule mzigo jamaa kaondoka nao, wengine wanasema ule mzigo ulikuwa hapa hapa. Ule mzigo ulikuwa hapa hapa umefichwa.
Kwa muda gani?
Umefichwa jana yake Jumamosi ule umekuja ule. Jioni ukataka ukatwe. Haujakatwa. Sasa asubuhi ndo jamaa amegongewa yule, ndo akaukata. Mzigo huo mmoja tu na ndo uliolipuka. Si unaelewa? Hii sasa mimi ndo kuja wale mafande kusimulia kwamba hili ni bomu na ni moja tu, msiwe na wasiwasi, limeletwa na huyo. Na mimi sasa nikapata kidogo amani. Watu wengi wameongea mengi, lile bomu sijui kategewa Sadiki. Hata mimi mwenyewe vile vile nimeashumu hivyo hivyo kwamba hawa jamaa wamenifuata mimi. Wewe tulia mke wangu, washapiga amenikosa. Labda nikwambie ni kweli huo. Washapiga amenikosa, mimi sasa naamu nao wao. Unaelewa? Si unaona amenikosa mimi naamu nao wao.
Malizane nao.
Mimi ngoja nimalizane nao, ndio nikajipanga. Mimi nakwambia. Ushansoma? Lakini mwenyewe vile nilikuwa kama watu wanavyosema haka hawajakosea.
Na nikawa sasa nikasema kesho mimi hapo naondoka. Hapa panifai. Nikaongea na afande mmoja jina lake na mhifadhi. Mimi afande hapa na matishio bwana. Mara sio nimeambiwa nimechukua ni watu Sanzale wakati hii si Sanzale. Sio unanielewa. Sasa mimi naona picha picha hapa. Ah, tulia tulia tulia, moyo unanidunda jue. Umeona marisasi yale? Basi kuna huku wanasema wananchi wa mtaani hao. Wengi wanaongea mtaani kwamba Sadiki kile chuma amerushiwa. Kimemkosa yeye katika nyumba yake, kimekuja kupiga pale, kimeua watoto wa watu. Ah, hapana, yule mtu ametega lile dude lile. Umeona bwana, sasa ile kaambiwa katege pale na yule jamaa. Yule ndugu yule jamaa yake yule wanagombania lile eneo kamshinda, kamshiriki ameshinda kiasi vizuri sana ile. Ile na uchungu. Kile kitu kimeletwa na mtu mmoja kuja hapa ni chuma chakavu. Kikatwe katwe ndio kimelipuka. Lakini sio bwana, mimi sasa hivi nina amani. Nimemuita rafiki yangu fundi hapa leo anatakaje aje atengeneze. Yule mpaka jana akapewa jamaa yule. Yule kaja hapa angalia angalia, kuna mikanda imeshuka. Kuna mingine imeshuka yale pale, kwa hiyo sasa na taa imepasuka. Kwa hiyo sasa nataka niyatengeneze yale pale. Nimesikia sikia kwamba wale serikali watanilipa. Wamesema wenyewe tutatengeneza. Wakachukua jina langu, majina ya mke wangu kachukua, wakasema watatengeneza. Bwana watatengeneza kulipia lipea. Twende sasa nikakuonyeshe. Umeona bwana, sasa umeona hapa? Hapa ndipo alipoanguka yule marehemu hapa. Kama unachungulia kwa hapa na hiyo nani yako hiyo unachungulia kwa hapa. Ukiinama hapa, yani ile tobo hilo limekwenda sawa sawa kabisa na lile bati la nyumba yangu, umeona ile fumka lile. Hapo unaona hapo ile tobo hilo hapo. Inama chini kidogo. Umeona hiyo iko sambamba kabisa. Haya, tobo lile pale la pili, lile pale la pili lile limetokea pale kwenye lile nyumba hiyo bomoka. Lile limekupiga katika kioo changu cha nani kwenye mlango kwenye vent pale, ventilation. Umeona lile pale pia? Hapo ndo kalitoka mwana marehemu amebugonga. Twende tukakuonyesha kudani. Ndizi hiyo imepigwa hiyo. Umeona ndizi imepigwa hiyo. Hiyo kipande cha lile bomu ule mlipuko kimepiga hapo, kimepotelea huko. Unaona bwana. Haya. Njoo sasa tena huku. Huu ukuta pale imepiga ile kipande cha lile bomu. Kapiga kaingia mpaka ndani kule, kama unavyoona kimetoboa kama inchi mbili ile. Ile simenti mimi nimepiga simenti kali sana, ila sasa imetobolewa na ule uzito. Umeiona hiyo? Nondo imekatwa hapo. Twende huko. Twende huko. Unaona crack? Kuna crack hapa hiyo, hii haijakuwepo hii. Unaona crack hiyo? Kwa sababu ukuta huu chini nimejengea nondo. Nimeweka nguzo humo za nondo na huu mkanda wa nondo. Haya ikaja sasa hapa. Hapa sasa ikapiga hapa. Una chuma kipo hapa. Chuma kipo hapa. Ngoja. Ngoja hebu kitoe chuma hicho. Hiki kimekaa pale. Umeona pale? Kimefatuliwa chuma hiki. Kimekuja kupiga pale. Umeona pale? Pale. Hapo hapo. Palikuwa na glasi hapa, ni kioo. Umeona palikuwa na kioo hapo. Kioo kimefumuliwa. Haya. Asara njoo uone sasa hizo asara. Unaona? Unaona lile limefumuka hilo. Hilo limefumuka hilo. Ule mkanda unataka kuachia ule. Njoo huku unaona vizuri huko hilo. Hilo unaona limefumuka lile. Yaani humu ndipo alipo mwanangu alilala kwa huku. Na kitanda chake hicho analala kwa huku bwana. Unaona kama angepigwa huku da ningemkosa mtoto. Huku ni hichi geuza tena sasa baada ya kutokea hivyo. Haya. Njoo huku.
Hapa hamna madhara yote yaliyotokea. Hili limefumka. Hapa waliingia mafande kupita juu dari kule wakakagua nini kimedondokea ndani yake. Hapa ndipo ile risasi kipande kimepiga hapa. Na pale hizo asali mimi nilipata asali. Hata hii nilisikia hii. Wakati mimi sasa nalala huko ndani. Hii nilisikia hiyo mashine hiyo nilisikia hiyo. Imeondokea chini hapo mafande wamewekea nani yao wakaichukua. Hicho kipande cha nani cha bomu. Huku sio sana, mimi nalala huko ndani. Huko sio sana. Sasa John katika nyumba yangu nyingine yuko. Huku sio sana pia, hamna matatizo. Hapa palidondoka geti lile. Dondokea pale. Unaona hapa? Lilidondoka geti hapa. Unaona hapa? Ikapiga na hapa. Unaona mfumo hapa. Haya. Njoo. Humo naishi mke wangu. Mimi na wake wawili. Ingia tuingie. Unaona? Hiyo ndo asali niliyopata. Mikanda imeshuka hiyo. Hii taa hii nimeweka taa mpya, nyingine imevunjika ile taa. Hiyo nimeweka mpya. Umeona hiyo asali hizo?
Umeme ukatika?
Ulikatika ukarudi. Unaona? Haya, njoo huku. Huku kama unavyoona hiyo. Hilo limeshuka. Umeona hilo? Shuka hilo. Sawa? Kitasa kimekatika cha mlango. Hiki hapa hiki. Hichi kimekatika hiki. Umeona hamna huko. Haya. Hizo ndio asali ambazo mimi nimezipata. Sisi jeshi letu la Tanzania ni wasili sana. Mambo mengi wanafunika funika. Sasa nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa mjitoe. Yaani serikali ya Tanzania na majeshi yote ya ulinzi kwamba waandae somo maalum kwa watu kila kata. Kila mwezi watoe somo katika masuala ya televisheni zile. Kwamba hii bomu ina fulani, chuma fulani, kila mwezi wanakuwa wanakumbusha katika televisheni hizi. Yaani ingekuwa hivyo ingekuwa mzuri sana ingekuwa. Kila mwezi wanakuwa wanatoa katika matangazo. Wasiweke usiri usiri. Kwa sababu sasa hivi wazi, zama za wazi na ukweli. Kwa hiyo wasiweke usiri usiri. Waweke vitu wazi. Sababu hata jana pale kama shule kamanda mwenye mamani yule mwenye akili nyingi, mimi ningeama hapa. Yule wanambishia kabisa. Wale wengine wanajua wanaficha ficha. Yule akawapa kabisa, msinifiche, ili bomu kaleta mtu huyu kaja kaleta hapa, hajakatiwe, limekatwa na msumeno. Msumeno umeshindwa, limekatwa na blender. Blender iko wapi? Mimi sijakuwepo, lakini blender nitafutieni blender. Anatafuta blender, anapewa blender. Sasa mimi na uongo gani? Nitafutieni tambi, tambi iko pale, mimi nimeiona, nyinyi hamjaiona. Wakamtolea tambi. Mimi ndo nikapoa. Kama si yule, mimi ningeondoka hapo. Wallahi nakwambia mimi ningeondoka.
Pia maisha yako.
Sababu wanaficha ficha. Sasa wasifiche vitu. Kwa nini wanakuwa wanaficha ficha vitu? Mimi nashangaa Waafrika wana matatizo. Mimi ningeenda sehemu kujibanza kidogo kwanza. Halafu kusikilizia na ningehamisha familia yangu. Nikatafuta sehemu nyingine nikakaa. Mimi sio muoga. Unanielewa eh? Mimi muoga. Mimi sio shujaa kivile. Mimi siko hivyo. Mimi muoga. Najiepusha na matatizo. Haya majumba majumba, si nini vitu hivi. Hivi sisi tuko hivi takataka tu kwangu mimi. Mimi hata kitu hata mimi uingie ndani yani uniibie pesa. Mimi labda tajiri na hela, mimi nakupa hela, usiniue bwana. Wewe si una njaa, shida hela, chukua zile. Pesa mimi natafuta nyingine napata basi. Sio nani, changu mimi hiki. Changu hapana, wewe chukua tuondoka nacho. Sijui unanielewa. Kama umenipeleka mahakamani najitetea. Ndio maana nilikataa jamaa, eneo mimi lako zale, mimi sio langu, wewe chukua tu. Si unanielewa? Wewe unataka kumuuliza umepata pata vipi? Akasema Sanzale na eneo kachukue.
Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo serikali yani iweke isifiche vitu. Nyinyi waandishi wa habari, ona bwana watusaidie.
Agosti 31, 2025, majira ya saa 1 na dakika 20 asubuhi huko Kichemuchemu, kata ya Magomeni, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, kulitokea mlipuko ambao ulisababisha vifo vya watu wawili na majeruhi mmoja. Waliofariki ni Doto Mrisho mwenye umri wa miaka 24, fundi wa kuchomelea mkazi wa Kichemuchemu, na Saidi Ramadhani mwenye umri wa miaka 53, mkazi wa Sanzale wilayani Bagamoyo. Aliyejeruhiwa ni Hassan Omari, mkazi wa Sanzale wilayani Bagamoyo. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha mlipuko huo umetokana na chuma ambacho alikuwa anakata Doto Mrisho. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linaendelea na uchunguzi wa kina likishirikiana na vyombo vingine vya usalama ili kubaini chanzo cha mlipuko huo na ni wa kitu gani, kisha taarifa kamili itatolewa mapema iwezekanavyo. Jeshi la polisi linatoa wito kwa baadhi ya wananchi wenye tabia kuokota vyuma ambavyo hawana uhakika ni kitu gani, na pia waache kukata vyuma ambavyo ni aina ya mitungi ya gesi au chochote chenye duara au kibuyu kidogo na kimezibwa.